Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi mambo ya kuungana nitaungana kama Raila tushamwapisha AU. Sahii mambo sahii siko Kenya. Sahii bado niko Addis Ababa. Mpaka ile siku Raila atawin ndio sasa muniambie mambo ya kuungana, muniambie mambo ya Karen. Mimi mambo ya Karen sahii siwezi piga hesabu yake. Nimesikia mwenzangu hapo Mosa amesimama Karen.
Lazima
Na kama ni hivyo hata mimi wacha nisimame Westland. Juu ninaona watu sasa ni kusimama. Kama ni kusimama, wacha nisimame Karen, nini Westland. Na raundi hii chama yetu ya ODM. Chama yetu ya ODM raundi hii tunataka kuifanya kuwe kama Wakatoliki. My friend, Catholic ukienda unaweza omba kutoka asubuhi mpaka jioni. Lakini ikifika saa ya kugawa sakramenti unapewa kulingana venye unapenda Yesu. Yes. ODM round hii unainama hivi unasema Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen, unapewa ticket. Kwa hivyo kama hujaungana na sisi, my friend, if you can't beat them, join them. Mimi sasa ni kwa serikali, mimi sasa naweza tusi mtu yoyote, ukinishika Ruto ndiye anakuja kunitoa. Point number one. Point number one, Ruto jana amekuwa Kakamega na amesema hao wenye mmesimamisha majenzi, hao wenye mmesimamisha, ati mnasema mkiulizwa ajenda yenu mnasema ati mapanga le, ati ngoja tena, ati sijui. My friend, hizi vitu ati ni kudonjo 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 kuingia sijui nini, ati finish kumalo. Nataka niwaambie William Samoei Ruto jana amesema Kakamega ya kwamba 2027 asione mtu kwa barabara tumeibiwa, kwa sababu umejua Ruto. Nataka niwaambie Ruto ni nani? Ruto is a do or die. Ruto is a do or die, apate ama anguke na wewe.
Wacha kutishia Wakenya.
Kwa hivyo mimi nashangaa na Wakenya. Umejua Wakenya nyinyi ndio mnatoka kwa hii shida yote. Huyu mwenye sahii mnasema ati nakimbia, ati nakimbia sasa simame na Ruto. Huyu nakimbia ndiye alipigwa hapa nini? Alikuwa police nini? Alikuwa police nini? Regional commander. Na huyu mtu akapigwa na Wetangula kwa matanga hadi akakimbia akakimbia kwa mahindi. Na Wetangula alipigwa na bibi. Sasa kama Wetangula alipigwa na bibi na yeye akapiga na Tembea. Na Tembea sasa ndio mnaleta pigana na Ruto. Ruto atasimama tu hivi amwangalie hivi 1 hour, aanguke pap na akufe. My friend, Ruto is a do or die. Mtu mwenye anaweza ng'ang'ana Ruto hii Kenya ni mtu mmoja. Mtu mwenye ako na jina tatu at the same time. Miguna, Miguna, Miguna. Lakini sasa shida ya Miguna, Miguna. Miguna, Miguna pia mshasema si Mkenya, juu alitusi Raila. Sasa hii ni Mkanada. Kwa hivyo sasa hii mtu mwenye mnabaki naye mwenye anaweza toa William Samoei Ruto ni mtu mmoja. Mwenye anaweza toa William Samoei Ruto Chirchir ni William Samoei Ruto Viambu. Peke yake ndiye anaweza toa Ruto. Hii mambo ya majenzi yenye tunajidanganya. Ati Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua na Rigathi Gachagua sasa anamwaga pombe Mount Kenya. Kwa hivyo mimi ningeambia watu, juzi nimeona bibi ya Gachagua amepigwa kwa nini kwa kanisa, amefurugwa na watu wa Maina Njenga.
Na ile kikundi mbaya.
Na mimi nashangaa bwana yake anatembea kwa kampeni akisema ati yeye ni kijana ya Maumau. Kwani Kimaumau siku hizi anakimbizwa na viti? Kama Maumau anakimbizwa na viti, hata sijui walikimbiza wazungu aje. Kumbe wazungu walikuwa soft sana. Mimi naweza shangaa nikiona mtu anafuata Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua saa hii Ruto alishamkimbiza, saa hii amebaki na deni yetu moja ya kurudisha makoti zetu zile alikuwa anachukua kwa matanga. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, kama wewe una support Rigathi Gachagua, my friend, rudi kwa serikali haraka haraka na usupport William Samoei Ruto. Raila anaenda kuwin AU na sisi tunajua by next month. Saa hii nini raundi Raila anaamuka kwa gari na anakanyaga red carpet. Umejua Raila saa hii kwa serikali.
Haleluya.
Anashuka na anakanyaga red carpet. Na raundi celebration tunapeleka Murang'a Stadium. Tunapeleka Murang'a Stadium. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wajaluo, William Samoei Ruto, our life it is in danger.
On point, on point.
Mahali mmepeleka celebration yetu, Peleka security huko. Tunataka majeshi wenye utapeleka huko. Peleka Wajaluo wenye wako na pimples huku nyuma na mapua kubwa kama mapua ya kondoo. Peleka mapolisi wa Bukusu, mtu mwenye anakupiga na anaongea Kibukusu, bora urie na anakupiga Ruto. Raundi hatutaki Kikuyu, ati tunataka ati tunaona Kikuyu, polisi Kikuyu ndiye amesimamishwa mbele yetu. Ati leo ure, ati nekwega muno, nekwega muno. Polisi Mkikuyu unajua tu rahisi. Yeye akikuja kwako anakuja kama ametoa macho, na akifika kwako anakufinyia macho, anataka 100. Polisi Mjaluo anaweza kupiga hadi akuue na hajakuomba hata shilingi. Na kosa yenye imefanya hakuna. Hao ndio tunataka watulinde tukifanya celebration ya AU. Mwenye anasimama na baba AU jana ashakuja Kenya, yeye pia ameleta ID yake. Amesema Raila unaenda kunishinda, kwa hivyo chukua tu ID yangu ujipigie kura, usiseme nilikuwa nimesimama na wewe. Kwa hivyo Raila hana competitor. Umejua mimi nilikuwa nafikiri Raila anaenda kushindwa Addis Ababa. Kwa sababu mimi nilikuwa nafikiri Addis Ababa pia kuna Tharaka Nithi. Lakini ile siku niliangalia hiyo wenye wanaenda kupiga kura nikapata kura Tharaka Nithi. Hakuna Njoroge yoyote anaenda kupiga kura. Nilisema hapa baba ameshinda. Kwa hivyo mimi nimesema raundi baba anatangazwa tu hivi. Baba anainulia tu, baba anainua tu Biblia hivi. My friend, saa hii utafiti inasema William Samoei Ruto ndio the most protected president in the world. William Samoei Ruto ako na bodyguard wake, ako na mabouncers, ako na wanajeshi, ako na mapolisi, ako na machief, ako na GSU, ako na youth leader, ako mpaka na Wajaluo na mawe nyuma yake wamemzungukia.
Hakuna mimi. Hakuna mimi. Mimi niko. Mimi. Taja mimi.
Kwa hivyo wewe ukitaka kutoa Ruto, my friend, usidanganye baba ya mtu.
Piga hesabu. Lazima ukuwe na mimi.
Usidanganye baba ya mtu asimame na Ruto. Wewe ukitaka kusimama, simamisha baba yako ndio Ruto ashinde. Na mtu mwenye anasema Kalonzo Musyoka simame. Kalonzo Musyoka alipewa nafasi hapa, akakuwa deputy president.
Matiang'i. Matiang'i.
Akajenga jela huko badala chimbe dam, Wakamba wachote maji. Umejua Ukambani imekauka mpaka mbuzi ikiwa chini imeona matawi ya nini, inaanza kulea. Mbuzi inataka kupanda miti. Na Kalonzo anaenda kujenga jela. Kalonzo anaenda kujenga jela, alafu wenye wanafungwa huko ni Wajaluo na Wabukusu.
Katazi. Mwambie huko kwenu sio.
Mimi nataka kusema hivi, mimi niko safe na Ruto akiwa opposition leader kuliko kuwa na nani Kalonzo akiwa president, anaweza impeachiwa anytime. Kwa hivyo mimi namaliza nikisema hivi, mimi namaliza nikisema hivi, saa hii hata mimi nimesimama Westland juu nimekuja kupata hii kusimama iko na ufala, kila mtu anasimama.
Ndio mvua ilikuwa
Mimi nimeshangaa kama Musa amesimama Karen.
Hata mimi nimesimama Soweto.
Nimeshangaa kama Musa amesimama Karen. Hadi sasa mheshimiwa nani anapita kwa barabara, ametoka kwa nyumba, anapata Musa akiinstruct kazi hapo Karen kwa barabara.
Hata mimi nimesimama Soweto. Mtu anitoe nione.
Ati asalimie Musa, ati, habari mheshimiwa, my friend. Hata mimi wacha niitwe mheshimiwa Westland.
Toe timu Wanyonyi.
Asante Ken.